Nataka leo nizungumzie masuala ya polisi kwa sababu polisi ni mandugu zetu. Na hii jambo nataka nisungumuse kwa upana na marefu kwa sababu nimegundua mandugu zetu maaskari wanaumia zaidi. Na leo nataka nikuombe radhi wale ambao wanapata matusi na kuomba radhi ya kwamba the way tunaumia katika kwenye public hospital, namna ndivyo ilivyo maafisa wetu maskari wanaumia. Na askari anaumia kwa sababu insurance, Bwana Makali, director the national ambaye amesimamia masuala ya matibabu ya maskari, National Director Health, bwana huyu Makali ndiye amesimamia masuala ya afya wanaskari, polisi wetu, vijana na wamama na madugu zetu. Ndugu zangu Mkenya mwenzangu, nataka niulize Bwana Makali, National Director, ninauliza kwa nini mnaruhusu unyama kama hii inatendekea bwana maaskari wetu? Kwa sababu askari anakatwa shilingi 2000 ndugu yangu Mkenya kila mwezi kwa mshahara yake. Huyu askari hako na loan. Kisha askari huyu akishakatwa shilingi 2000 kwa mshahara yake ambayo inaenda kwa insurance health cover. Sasa hii hao askari wamepewa hospitali mbili ndugu yangu, na ni private hospitali ambayo ni watu marafiki ya wanasiasa. Sasa askari wetu wanaumia kwa sababu kuna mtu fulani anatoa order ati askari hawezi fanya maandamano. I want to urge Bwana Makali, the national director ambaye amesimamia masuala ya matibabu ya polisi wetu, kwa nini mnadhulumu askari? Kama mnachukua Nairobi West Hospital ndio askari anafaa kutibiwa, then askari huyu amewekewa limit per day 1500. For what benefit? Yaani mimi nalipa 2000 kwa insurance cover yangu, then mtu fulani ananiwekea limit ya 2000 per day. How comes kama niko na ugonjwa ya hali ya mtutu, ugonjwa ambaye nataka matibabu kamili, umeniwekea limit yangu in a day 1500? What do you mean my friend, Bwana Makali? I want to urge Mheshimiwa Rais William Ruto, mwache kudhulumu maaskari wetu bwana, kwa sababu katiba mbaya, polisi mbaya, ati polisi hawezi fanya mgomo, ati polisi hawezi nungunika. Leo hii nataka nisimamie kwa pengo la wanaskari Kenya mzima. Nataka niulize serikali ya William Ruto, kwa nini mnachukua askari mnapeleka kwa private hospital ambayo ni ya mtu binafsi? Nairobi West ni hiyo ni mtu kitu ya mtu. Then Bristol Hospital hiyo pia ni ya mtu. Ni hospitali mbili askari anasatibiwa hapa Kenya, Bristol Hospital na Nairobi West Hospital. Na hizi ni upusi ambayo baadhi ya maskari wetu wanaumia. Kisha unawekea askari limit shilingi 1500 per day. Ati hiyo ndio pesa ambayo inasagaramia kutibu maskari kwa siku. How comes huyu jamaa anataka kufanyiwa surgery? How comes huyu jamaa anataka kufanyiwa uchunguzi ya magonjwa ya sukari ya na kansa? Then unatuambia 1500 limit. But tuache ujinga ndugu zetu. Ukiona askari analewa, analewa kwa sababu stress imemzidi. Ukiona askari hata wengine wanapiga watu, wanapiga kwa sababu stress imemzidi. How comes a police officer ambaye anafaa kukuwa protected na protect wananchi ndiye anadhulumika? Matokeo itakuwa gaje? Matokeo itakuwa wanatuua ama watakuwa wanatushika kiolela, kwa sababu serikali, policy, government ni mbovu bwana. We have Kenyatta National Hospital iko. Kwa nini tusijenge kitengo ambao askari anasatibiwa, ambayo tunajua kwamba hiyo hospitali ni ya polisi kama wale wanajeshi? Nini ni mbaya na serikali yetu? Unapata mtu alikuwa mwanaskari akigonjeka kidogo, jamaa maisha inasambaratika, jamaa inabaki fukara, jamaa anashinda huyu alikuwa polisi wa nani? Kwa sababu polisi mbaya. Nataka kuambia Bwana Makali ambaye amesimamia masuala ya matibabu ya askari, ndugu yangu Bwana Makali, hebu angalia jinsi utatatua maisha ya wanapolisi. Ndugu yangu, maskari wanaumia. So then unapata katika ndani ya polisi hii polisi wetu unapata kuna group fulani wachache ambao wanalipwa na some politician, wao ndio wanatudhulumu kwa wakati wa maandamano, kwa sababu anapata token direct wa mwanasiasa. Nataka niambie polisi, so long as kuna goons kidogo ambao wako ndani ya polisi bado wanapiga watu, wanaua watu kiolela, tutawatetea kama wananchi. Mimi nitakutetea kwa sababu siwezi ruhusu ndugu yangu aumie, dada yangu aumie, baba yangu aumie, mama yangu aumie, sangazi yangu aumie kwa sababu Policy mbofu ya serikali. Then unataka kutuma polisi Kapedo. Unatuma jamaa Kapedo na kwanza insurance cover yake ni mbofu. Ataenda kufanya nini? Akifika huko Kapedo atajificha. Akifika Lamu atajificha kwa sababu hataki kurisk maisha yake. Akipata jira ni shilingi 1500. 1500 inaweza tibu injury gani? Bwana Makali ambaye amesimamia National Police Insurance ama sijui police what. Bwana Makali, shughulikia maisha hii bwana polisi bwana. How comes ukitaka kujua Kenya tuko na wanasiasa ambao ni wajinga? Hebu angalia wanasiasa wetu. Hawazungumuzi shida ya polisi. Askari moja hawezi zungumzia, hawezi tetewa. But mwanasiasa ako na insurance cover ya 60 million. Mbunge ameweka bibi yake, ameweka watoto wake, ameweka another bibi. Siku hizi wameongeza, ilikuwa ni bibi moja, sasa ni bibi wawili. 60 million 5 term, 5 years. Mbunge huyu ana insurance cover ya 60 million. Polisi analinda mbunge, polisi analinda Kenya, polisi analinda raia, polisi analinda rais. Polisi huyu ati sasa insurance cover yake limit yake amewekea 1500. Wanaona polisi ni mjinga. Sasa polisi atumie bunduki kuumia, polisi pia anapewa oda kuua raia, na hao raia sisi ndio tunalipia polisi bill. My friend, nataka kuambia serikali William Ruto, hatutaki barabara, tunataka mshughulikie masuala ya askari. Hatutaki barabara kwa sababu hizo barabara ndio mnaweka pesa mnapora. Mnaweka pesa kwa damu zinafyengwa. Mnaweka pesa kwa juzi masuala ya electricity inanyonywa. Mnaweka pesa kwa masuala ya affordable housing inanyonywa. Tunataka mshughulikie insurance cover ya askari. Askari hapa ikuwafai kupewa limit 1500. Kwa hii ni jinga gani ambayo mnatufanyia bwana? Kwa nini mnamkata 2000 kama limit yake imewekwa kwa ina day 5000? Then kwa nini mnachukua askari mnapeleka private hospital? Ati mahali askari anasatibiwa ni Bristol Hospital, then inasatibiwa mahali ya Nairobi West Hospital. Then tukuja hapo tupige makofi ati government is working. Wanawako wapi? Ndugu zangu, askari wako na stress jamani. Askari wako na stress. Askari huyu askari huyu anadhulumika, analipa mortgage ya mtu ambaye ni mwanasiasa ndiye anafaidika. Askari sijui anakatwa nini yenye amsaidi. Ukiangalia NSSF hamsaidii askari. Ndugu yangu, Kenya Kwanza government. Ndugu yangu, tushughulikie maskari. Tushughulikie polisi. Tushughulikie polisi kwa sababu polisi ako na shida kubwa. Kwa sababu hakuna mtetezi ambaye anatetea polisi. Watu wanaona tu polisi ni jambazi. Watu wanaona tu polisi ni wauaji. Polisi si wauaji. Kuna some goons ambayo yanatumika na wanasiasa. Watu wanaribia jina ya polisi, wanaribia jina ya polisi. Nitasimama na ndugu zetu maskari. Kama nikushikwa nimeshikwa. Si sijawahi shikwa. Na nimeshikwa bila makosa yoyote. So hayo yote pia ni tatizo, changamoto tunakutana nayo kwa maisha. Kwa sababu kuna mtu anataka pesa. Kuna OCS anataka pesa kwa kituo. Mimi nilishikwa kama ninafanya kazi yangu ya rangi. Ati oh sijui mnafanya kazi, unashindwa sasa plot ya mtu, askari anatoka from nowhere anakuja kuambia amekuja Land Cruiser anawashika sijui kwa nini mnafanya kazi ya. Ni ana plot ya mtu. So hao ni some goons wenye wako pale. So ndugu zangu, tupiganie polisi. Mandugu zetu wanaumia zaidi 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 kwa sababu polisi. Hii serikali ilisema sijui mama mboga hii. Hii ya mama mboga hii. Then unataka matokeo, askari apelekwe Mandera, alinde salama. Hata kama ni mimi mjukuu, nione Al-Shabaab, niko na bunduki na nimesoma insurance cover yangu ni 1500, natoroka. Siwezi simama. Kwa nini simame niuliwe? Siwezi simama. Insurance cover yangu limit in a day ni 1500. Then nione jambazi ambaye sijui kama kuna mabilioni ngapi anataka kunikuja kunilipua, nitatoroka, aingie alipue wao wanataka kulipua. Mimi niende zangu. Kwa sababu kama insurance cover yangu ni mbofu, nikiumia bibi yangu atakula, mamangu atakula, ndugu yangu atasoma, kwa sababu nafanyia taifa. Taifa gani? Taifa ambayo haijali polisi, taifa ambayo haijali mshahara ya polisi, taifa ambayo haijali insurance cover ya polisi. Ndugu yangu, tupiganie masuala ya polisi. Hawa jamaa lazima ikulizwe swali, kwa nini wanadhulumu mandugu zetu katika National Police Service. Angalia juzi wameingia wanajeshi. Chakula wanajeshi imeondolewa. Sasa tunaelekea wapi?
Tunaelekea wapi taifa la Kenya? Kama chakula ya wanajeshi ndio hii inaondolewa. Mwanajeshi aliende apange line na akishapeleka chakula lipe. Yaani pesa unashindwa, Ruto anapeleka pesa wapi? Na hizi pesa anataka kufanya naye nini? Barabara jengi, masuala ya afya ni mbofu, elimu ni mbofu, ajira haipo. Ni nini anataka hizi pesa zote anachukua anapeleka wapi? Yaani rais haoni hata hii mambo ya wanajeshi ni kitu ambayo ni delicate, haoni hiyo. Yeye wanaona tu jinsi pesa wanataka kumaanisha nini? Pia mwanajeshi ya kule hakuna kitu anafanya sio kwa baraka. Ni shughuli gani anafanya? Hana marupurupu pengine. Then unamnyang'anya tena ile subsidies ya chakula, unanyang'anya tena mwanajeshi. Mkenya, turudi chini tupige gunzo, tuangalie kwamba kuna mandugu zetu wanaumia, na wanaumia kwa sababu serikali ni mbaya, ndio wanaodhulumu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Polisi nitawatetea.